Kila kitu kimoja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na
Ile kamati ya maandalizi naomba basi tuweze kufika pale ofisini tuweze kuwachukua wale wachungaji waweze kushiriki nasi siku hii ya leo.
tuwe pamoja. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, upendo wa ndani.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante sana Bwana, ni mwaminifu, wewe ni Mungu uliye mkuu. Tazama kabisa Bwana, tunasimama mbele zako uaminifu katika mawazo, tukaja katika hisia, tukaja katika mipango, tukaja katika utekelezaji. Baba, tazama kabisa tunahitimisha katika kila kitu. Yamkini kuna wengine walikasirika wakati wa mipango, au kuna wengine walikuwazika kwenye malengo yao, lakini tunapohitimisha Bwana, hatumalizi na kelele za aibu, tunamaliza na kelele za shangwe, kula na kunywa. Baba, tunakukaribisha sasa tunapoianza shughuli. Bwana, anza pamoja nasi na umalize pamoja nasi katika jina la Yesu, amen.
Asante baba. Bwana Yesu asifiwe. Basi niombe best man pamoja na matron wasogeze maharusi hapa mbele tafadhali. Hilo huwa tunaweza tukaliweka hapo mezani. Na kwa heshima kipekee kabisa basi nimuombe bwana harusi ataweza kufanya utambulisho mfupi, kisha mara baada ya bwana harusi tutaenda kupata utambulisho upande wa bibi harusi. Bwana harusi, karibu kwa ajili ya utambulisho mfupi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda. Kabla sijaendelea kabisa, napenda kumuita mtu mmoja ambaye amesahaulika kufika mahali hapa. Yohanes Mtungi, una nafasi yako hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa mimi kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo amenipatia. Nilitamani kwa hamu kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa mbele yenu ninyi mnayeniona hapa, naitwa nimeokoka na mpenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ninayo furaha kubwa sana kumtambulisha mbele yenu mke wangu, mpenzi wangu Veronica Egidius Miego. Pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji wangu kiongozi Benson Minja ambaye amekuwa sababu kubwa ya kufanikisha sehemu hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mara nyingine pia napenda kumtambulisha mzazi wangu mlezi, baba mlezi Mr. Jobs Jobi. Pia napenda kumtambulisha mama Baruni. Napenda kumtambulisha Mzee Johnson Mtungi aliyesimama kabisa tangu mwanzo mambo yote haya mpaka yakafika hapa, aliyekuwa mshenga wangu. Kumtambulisha mama mzee wa kanisa asimame awasalimie. Na pia sitakuwa nimetenda haki nisipomtaja mamangu, mama mchungaji, asimame pia awasalimie. Na kwa ujumla wao wazee wa kanisa, mashemasi pamoja na washirika wote wasimame watawasalimia. Na pia napenda kuwatambulisha mama yangu aliyerithi jina la mamangu, binti yangu Paulina Egidius.
Mnatambulisha vizuri. Munyegere muno. Ongea kwa nguvu. Munyegere muno.
Asengewaitwakora.
Asante sana. Vigelegele na makofi kwake tafadhali. Asante. Sasa niombe tuhamie upande wa bibi harusi, utambulisho mfupi wenye kueleweka. Bibi harusi, karibu kwa ajili ya utambulisho.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Nawasalimia kwa jina la Yesu. Mbele yenu naitwa Veronica Jacob, nimeokoka na mpenda Yesu. Nashukuru kwa nafasi hii ya utambulisho. Nianze kwa kumtambulisha mama yangu mchungaji ambaye baba mchungaji hajaambatana naye. Tafadhali mama, popote ulipo, mama mchungaji. Pia niende kwa wazazi wangu, tafadhali mama yangu, wapungie watu hawa mkono. Asante. Kwa niaba ya baba yangu, tafadhali kakaangu Daniel simama. Nimeambatana na mdogo wangu Pascalina Yoshua na mke wake, tafadhali msimame na wapungie watu wao mkono. Namtambulisha mama yangu mlezi, tafadhali mama, sogea huko wakuone vizuri, mama mlezi. Nitambulishe marafiki zangu wanakatish ambao wameambatana na mama yangu mlezi. Mama, tafadhali wanyanyue. Asante wangu mpenzi, amekuwa na mimi akinitunza muda wote toka ile Alhamisi mpaka leo, nahisi sijapungua, mnaniona eh? Kwa ajili ya huyo mama, wapungie mkono watu hawa. Asante. Ni watambulishe kwenu mume wangu mpenzi Egidius Muyego, tafadhali wapungie watu hao mkono. Asante.
Asante sana. Umemaliza? Wakwe zangu muko? Asante. Niombe tusogee hapo mbele kwa dakika chache. Niombe pia tusogee hapo mbele. Niombe tusogee hapo mbele kwa dakika chache.
Samahani, nisingetaka kusahau sana, nilitaka nianze naye mshenga wangu. Tafadhali baba, simama wapungue watu hao mkono.
Wazazi wa bibi harusi, niombe tusogee hapo mbele, wale tulioko kwenye meza kuu. Wachache. Asante. Studio. Tujiandae. Tunacheza kwa dakika wakati yule mwandaji wa keki akiwa anaendelea kuandaa utaratibu wa keki. Kama hamchezi, hatuna kula, hakuna kunywa. Studio, walete. Wahaya mupo? Cheza nayo sasa. Hey, cheza. Wapi kamera? Yeah. Cheza, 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 cheza. Yeah. Aha. Kama hujazima uingie.
Niombe wazazi tupate nafasi ya kuketi, kisha niombe bestman na matron pia turudi tupate nafasi ya kuketi. Wakati huo niombe maharusi tuweze kusogea pale kwenye ile meza iliyoandaliwa kwa ajili ya keki. Bestman na matron tupate nafasi ya kuketi. Anayehudumia meza kuu, anayehudumia meza za high table, niombe uweze kuwapatia vinywaji. Wakati huo tukiwa tunaenda kwenye zoezi la kukata keki, na mara baada ya kukata keki tutalisha watu wachache, kisha tutafuata upande wa zawadi. Mara baada ya zawadi tunaenda kwenye chakula na kufunga shughuli yetu usiku wa leo. Niombe tusogee pale kwenye meza ya keki, tuwageukie wageni waalikwa. Sogea pale kwenye meza ya keki, tuwageukie wageni waalikwa. Niombe sasa bibi harusi uchukue hicho kisu umkabidhi bwana harusi. Sasa bibi harusi, kamata mkono wa bwana harusi. Tunafanya ishara ya msalaba kwa ile keki. Niombe mwandaji wa keki tusogeze ile keki kubwa. Mwandaji wa keki, sogeza ile keki karibu. Hizi za wazazi tuziweke pembeni kidogo. Asante. Basi tufanye ishara hiyo na moja kwa moja tuweze kukata keki hiyo. Kata kidogo. Asante sana. Sasa niombe mumkabidhi aliyetuandalia keki aweze kutukatia vipande vidogo vidogo. Mkabidhi hicho kisu, tukatie vipande vidogo vidogo. Bwana na bibi harusi tupate nafasi ya kuketi. Tuketi wakati vipande hivyo vikiwa vinaandaliwa. Siri. Asante. Siri. Kamata hiyo. Basi niombe best man pamoja na matron muamshe maharusi waweze kusogea hapa mbele. Na nitaomba tutaenda haraka kidogo kutokana na hali ya muda na hali ya mvua pia, kwa hiyo mtatusamehe. Kabla tujaenda kwenye zoezi la kulishana keki, niombe mwandaji wa keki, chukua keki moja ile pale juu, ile keki nzima, asante, uweze kuwakabidhi maharusi kwa heshima pekee kabisa, kwa kuheshimu baba na mama mchungaji, tuweze kuwapatia keki hiyo kwa baraka waliotupatia, pia wazidi kutuombea ili tuweze kuwa na baraka na mafanikio katika maisha. Keki hiyo tuwakabidhi baba pamoja na mama mchungaji. Studio.
Asante. Basi niombe matron chukue sahani umkabidhi bibi harusi. Matron chukue sahani umkabidhi bibi harusi kwa ajili ya kuwalisha wale watu wachache, kisha sisi wengine keki hiyo tutaikuta kwenye meza ya chakula. Kamata, chukua kipande kimoja cha keki. Bwana harusi naye chukua kipande kimoja cha keki. Basi moja kwa moja kama tulivyofundishwa kwenye mafundisho, tuweze kupeana kipande hicho cha keki ili basi tuweze kuonja maisha ya ndoa yalivyo matamu, yenye baraka na mafanikio. Karibu tuweze kulishana kipande cha keki. Vigelegele na makofi kwao. Asante sana. Pia niombe bibi harusi pokea sahani hiyo ya keki, kisha best man na matron tuweze kuchukua kipande kimoja cha keki na tuweze kukumbushana. Zetu zilikuwepo zilishapita. Bibi harusi kamata sahani hiyo. Best man chukua kipande cha keki. Vigelegele na makofi kwao. Asante sana. Sasa nitaomba tutaweza kupeana kipande cha keki kwa watu wachache, kisha wengine tutaweza kupata hiyo kwenye meza ya chakula tukiongozwa na wazazi upande wa bwana harusi. Karibuni tupate kipande cha keki. Wazazi upande wa bwana harusi, karibuni tupate kipande. Wakati huo pia nitaomba wazazi upande wa bibi harusi tukaribie tuweze kupata kipande cha keki. Wenye zawadi za vikundi, zawadi mbalimbali, kama unatamani kuingia na burudani yote ya wimbo, tuweze kuonana. Zawadi za vikundi, mashirika, taasisi, kama zipo tuweze kuonana. Wazazi upande wa bibi harusi, karibuni tupate kipande cha keki.
Kabisa, wachungaji tunawapenda sana, pamoja na mama mchungaji, niwaombe tuweze kuongozana na ile kamati ya mafanikio, kwa kuwa nyie mmekuwa baraka kubwa sana katika ndoa hii, kwa yale yote ambayo mmetupatia wakati tukiwa tunatafuta utaratibu wa kufunga ndoa. Kwa hiyo baba mchungaji pamoja na mama mchungaji na ile kamati ya mafanikio, kamati ya maandalizi, kwa heshima ya kipekee kabisa niwakaribishe tuweze kupata kipande cha keki. Studio, karibu Alex. Kamati ya mafanikio wakiongozwa na mchungaji pamoja na mama mchungaji, karibuni. Kamati ya mafanikio. Let's go.
Lile boksi la zawadi.
Magonjwa ulioniponya, ninakumbuka vita ulionipigania, ninakumbuka safari umenitembeza, ninakumbuka yale Mungu uliyotenda.
Kishindo cha
Oh, ninasema niwe Bwana, ninasema
ya kuwashika mkono maharusi wetu tukiwatakia baraka, heri na mafanikio.
Nakushukuru Mungu kwa ajili ya Yesu mwanao nimepata neema. Nakushukuru Mungu wa mbinguni kwa neema yako ninakula ninakunywa.
Twende, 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 ndugu wote wa bwana harusi, twendeni, twendeni, karibuni kwa zawadi. Tunaweka zawadi hapo mezani, tunawapungia mkono, tunarudi kuketi. Ndugu wote wa bwana harusi wenye zawadi, karibuni. Wazazi, karibuni. Yes, asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi upande wa wazazi wa bwana harusi tumewaandalia zawadi vijana wetu kule kijijini Bukoba. Kuna shamba eka 2 tumemwandalia bwana harusi pamoja na ng'ombe mmoja wa maziwa. Pindi watakapokuwa wametoka kwenye honeymoon, basi tunawakaribisha Bukoba ili tuweze kuwakabidhi zawadi zao. Asante.
Asante sana. Sasa niombe kama kuna wengine wenye zawadi za bwana harusi, tukimaliziwa na wageni waalikwa upande wa bwana harusi, karibuni kwa ajili ya kumshika bwana harusi mkono. Wageni waalikwa wote, kuna furaha kwa ndoa hii, karibu uweze kuwashika mkono maharusi ukiwatakia heri, baraka na mafanikio. Studio walete wageni waalikwa, karibuni. Yes, namna hiyo studio. Wageni waalikwa mupo? Asante sana. Wakati huo ule uongozi wa kanisa la Chemchem tujiandae kwa wetu. Namna hiyo ule uongozi wa kanisa, uongozi, ndugu jamaa na marafiki, upande wa bibi harusi tujiandae studio kwa ajili ya uongozi wa kanisa. Sema kishindo cha wagoma we.
Kishindo cha Wakongo kiliwakimbiza Washami. Kishindo cha Wakongo kiliwakimbiza Washami. Kishindo cha Wakongo
Kamati ya mafanikio, kama tuna zawadi, karibuni. Kamati, kama tuna zawadi, ile kamati, kama tuna zawadi, karibuni. Kamati, tuna zawadi, karibuni. Studio. Asante. Kamati ya mafanikio, tujitahidi kusimamia utaratibu wa kupata chakula, tuwaongoze wageni katika utaratibu ambao kamati imeupanga. Kamati, jitahidi kuongoza wageni katika utaratibu ambao mmeweka nyinyi katika zoezi la kupata chakula jioni hii ya leo. Uweza Mwokozi, unaweza Mwokozi. Siyafanye mambo yote Asante studio. Asante. Kama umeokota funguo ambayo sio ya kwako, niombe uifikishe pale studio ili mwenye funguo aweze kupatiwa funguo yake. Kama kuna funguo umeokota au umeona sehemu na sio ya kwako, basi ifikishe pale studio, ataweza kupewa funguo yake mhusika mwenye funguo. Studio, karibu tuendelee.
Basi yule mwenye funguo fika pale studio, funguo zako zimeshafikishwa pale, uweze kuzikagua kama ndizo zenyewe. Yule mwenye funguo fika pale studio, funguo zako zimeshafikishwa pale, uweze kukagua kama ndizo zenyewe.